Binafsi mimi kama kiongozi wa mkoa nimekuwa nikitulia na kusikiliza watu wanazungumza nini hasa katika kipindi hichi na hao wagombea wanazungumza nini. Lakini kuna mambo ambayo binafsi nimeyasikia kwa utashi wangu hayakunipendeza, kwa sababu niliona baadhi ya wagombea pamoja na baadhi ya watu wa timu zao wanatumia kupotosha wananchi wa Tanzania, kupotosha wanachama na kupelekea hali hii kwamba watu wengi sasa kutokuwa kupata uelewa wa mambo mengi. Kwa mfano, nimeona watu wengi sana wanazungumzia hoja ya maridhiano kwa lengo la kuipotosha ili kujipatia kura binafsi au kujipatia umahiri. Hoja ya maridhiano, tukumbuke kwamba maridhiano ya kisiasa yalianza baada ya Mheshimiwa Mbowe kutoka gerezani. Na Mheshimiwa Mbowe alipotoka gerezani, alipoanza maridhiano ya kisiasa, alishirikisha kamati kuu ya Chadema baada ya kutoka kuonana na Rais Samia, na kamati kuu ya Chadema ilikubali kuingia kwenye maridhiano haya ya kisiasa, ambayo maridhiano ya kisiasa yalikuwa ni matokeo ya kuzorota kwa ushirikiano kati ya serikali, kwa maana chama kinachoongoza serikali pamoja na vyama vingine vya upinzani. Ikumbuke kwamba Mheshimiwa Mbowe alifanya jitihada za kumuomba Rais Magufuli maridhiano tokea mwaka 2019 pale Mwanza. Lakini Rais Magufuli hakutoa mlango wa kukutana kufanya maridhiano ya pamoja. Kwa hiyo baada ya kuomba maridhiano, baada ya Mbowe kutoka gerezani, kamati kuu ya chama ilikubali kufanya maridhiano, na maridhiano hayo yameleta matokeo chanya, ingawaje si kwa 100%, lakini tumefanikiwa kwa baadhi ya mambo. Kwa mfano, tumefanikiwa kufanya mikutano ya hadhara ambayo tulizuiwa kwa kipindi chote cha utawala wa Rais Magufuli. Lakini pia tulifanikiwa kufanya maandamano nchi nzima ambayo yapo kikatiba, lakini tulizuiwa kwenye utawala wa Rais Magufuli. Lakini pia tumefanikiwa kufanya shughuli za kisiasa pasipokuwa na shida yoyote katika kipindi chote ambacho tulikuwa tumezuiwa na Rais Magufuli. Kwa hiyo tukubali kwamba maridhiano haya yametuletea faida, ikiwepo wafungwa wa kisiasa kuachiliwa, wafungwa zaidi ya 400. Sasa leo kwa bahati mbaya sana, pengine sijui kwa malengo ya kujipatia kura, watu wanasema maridhiano yale yalikuwa hayana umuhimu, na wakienda mbali zaidi wakisema, wengine wakidai kwamba yale yalikuwa ni masharti ya maridhiano. Hakuna masharti, jambo ambalo hukuwa nalo umepewa, unasemeje ilikuwa ni masharti? Kwamba unaweza kuweka masharti kwa mtu aliyekuzuia. Lakini ndugu waandishi wa habari na Watanzania, nataka niwakumbushe tu kwamba wakati maridhiano haya yanaendelea, kulikuwa kuna kelele nje za kupinga haya maridhiano ndani ya chama chetu, zikiongozwa na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Lissu akipinga haya maridhiano yanayoendelea. Hivi mpo kwenye maridhiano alafu mmoja wa wanafamilia yenu anayapinga hayo maridhiano, ingekuwa ni rahisi maridhiano kuendelea? Hatimaye yale maridhiano yaliishia njiani, na matokeo ya kuishia njiani kwa maridhiano hayo, tumeshuhudia ndugu zetu wakipoteza maisha, tumeshuhudia uchaguzi mbaya kuwahi kutokea, uchaguzi wa serikali za mitaa ulioisha mwaka jana. Kwa hiyo haya, mimi binafsi kwa fikra zangu ninaamini pengine kama maridhiano haya yangeendelea kwa muda wote, pengine tungekuwa tuna chaguzi hata walau za kistaarabu. Na hapa kumekuwa kuna hoja nyingi sana kwenye huu uchaguzi ambazo zinapotoshwa. Kwa mfano, hoja ya Mheshimiwa Mbowe kukutana na Rais Samia baada ya magereza. Hii imekuwa watu wanamtwisha mzigo mzito Mheshimiwa Mbowe, na amejieleza yeye binafsi. Lakini mimi najiuliza, kabla ya Mbowe kukutana na Rais Samia siku anatoka gerezani, aliyekuwa wa kwanza kukutana na Rais Samia alikuwa ni Mheshimiwa Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama chetu. Alikutana na Rais Ubelgiji na alimpa rais mapendekezo mengi ikiwemo kumwachia mwenyekiti wetu, lakini kuomba stahiki zake pamoja na kudai uhuru wake yeye binafsi ili aweze kurudi nchini. Huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza kukutana. Sasa tunashangaa kwamba Mbowe alipokutana na Rais Ikulu wanasema kwamba alilamba asali, lakini Lissu alipokutana na Rais Ubelgiji hajazungumza yoyote. Yeye ni mwema, alizungumza mambo safi kabisa, lakini Mbowe amelamba nini? Asali. Binafsi ninaona hizi si hoja, isipokuwa watu wanatengeneza lawama ionekane wao ni bora kuliko watu wengine. Lakini tumeshuhudia Mheshimiwa Lissu alitembelewa na Rais Samia wakati ule amepigwa risasi kule Kenya, na alimsifu sana Rais Samia kwamba ni mtu mwema, ana moyo mzuri sana. Leo hii ikuonekana kwamba kipindi kile kwamba Lissu amelambishwa asali, lakini leo inaonekana kukutana Mbowe na Rais Samia ni kulamba asali. Vitu kama hivi si vizuri na ni hoja ambazo hazisaidii, isipokuwa watu wajikite kueleza namna gani watakisaidia chama kuliko kumhukumu mtu mmoja. Lakini pamoja na hayo yote, Kumekuwa kuna hoja ya mabadiliko, na hii hoja imechukua nafasi sana, hususan kwa sisi vijana. Katiba yetu ya Chadema imejiweka wazi kwamba hakuna ukomo wa madaraka isipokuwa kuna ukomo wa uongozi. Ukomo wa madaraka uliondolewa kwa sababu chama cha upinzani kinahitaji viongozi waliopimwa wakathibitika kuwa na msimamo ili kukiondoa chama tawala. Na mara zote nimekuwa nikisema kwamba chama cha upinzani kinahitaji mshikamano, umoja, hakihitaji kubadilisha jemedari wake vitani. Sasa nyinyi wote mnajua tumekuwa tuna uchaguzi. Mimi binafsi nimeshiriki uchaguzi wa 2019. Maana nilikuwa ni mjumbe wa baraza kuu na mjumbe wa mkutano mkuu. Lakini nimeanza kuingia kwenye mabaraza ya chama toka mwaka 2017. Kipindi chote hichi chama chetu hatujawahi sikia ndani viongozi wa chama wanasema mwenyekiti amekaa sana. Hayo yote tumekuwa tukiyasikia nje. Kwa nini leo kuna hoja ya kusema mwenyekiti Mbowe amekaa sana? Mwenyekiti Mbowe amekaa sana ndo hoja ambayo inazungumzwa, amekaa sana madarakani, tufanye mabadiliko. Je, katiba yetu ya chama inasemaje? Katiba yetu ya chama haijazungumzia juu ya ukomo wa uongozi, imezungumzia juu ya ukomo wa madaraka, imezungumzia juu ya ukomo kwamba kiongozi atakoma vipi, imeweka pale. Lakini kila uchaguzi tumekuwa tunafanya kwa maelekezo na sio wenyewe tunaona tuna haja ya kukilinda chama. Leo viongozi ambao walikuwa wanatupa maelekezo mwaka 2019 tunatakiwa tuilinde taasisi. Hatukumchagua Cecily Mwamba kwa sababu tulijua na hiyo taasisi. Leo wamegeuka wanasema wao ndio bora, sasa Mbowe amechoka. Lazima tujiulize maswali sisi kama viongozi wa chama na Watanzania. Je, ni kweli siasa za nchi hazimuhitaji Mheshimiwa Mbowe? Tukubaliane kwamba siasa za nchi hazimuhitaji Mbowe? Jibu ni hapana. Bado siasa za nchi zinamhitaji Mbowe na mchango wake tunauhitaji. Sasa unamuondoaje huyu jemedari kwenye nafasi ya mwenyekiti, unasema apumzike? Yeye mwenyewe amesema umri wake bado, na sisi tunajua kwamba wanasiasa kustafu walau ifike hata miaka 70 na kitu huko mpaka 80. Unaona Donald Trump ana miaka 75. Mbowe mwenye miaka 63 unasemaje amechoka? Hizi hoja ni hoja mfu. Sasa yeye hiyo hoja dhaifu anaitumia yeye kumpa mamlaka ya kwenda kugombea nafasi ya nini? Ya mwenyekiti, ili hali anajua yeye pamoja na kwamba ana uhuru wa kidemokrasia wa kugombea ile nafasi ile, yeye kama kiongozi mkuu wa hichi chama anajua kabisa anakwenda kukipasua chama. Na hapa ndipo ambapo mimi binafsi ninaona kabisa hakuna nia njema kwa Mheshimiwa Lissu katika kugombea uwenyekiti wa nafasi ya uwenyekiti wa taifa ambao yeye ameuomba. Hana nia njema. Moja kabisa unagundua kupitia kauli zake kwamba amefanya maamuzi ya hasira. Na yeye mwenyewe tulimsikia mara kadhaa akisema fomu atakayochukua mwenyekiti Mbowe yeye hatagusa. Leo hii nyuma ya Mheshimiwa Lissu kuna nini mpaka anahitaji kuchukua uwenyekiti wa chama? Ninajua Mheshimiwa Lissu ana hasira, aidha ameshinikizwa na watu ambao wako pembeni yake au aidha wamemshauri vibaya. Chadema tuna Lissu mmoja ambaye Lissu kutokea kuzaliwa katika dunia ya leo si rahisi. Pengine miaka ijayo kumpata mtu kama Lissu mwenye uwezo wa Lissu. Kiongozi jasiri kama Lissu kumpata hazaliwa ovyo ovyo. Hatutamani kumpoteza. Lakini mtu kama Freeman Mbowe, hawa ni watu adimu wazaliwa ovyo ovyo. Kiongozi mstahimilivu wa mambo, kiongozi ambaye anaweza kaipeleka taasisi kama hii mbele. Hawapatikani ovyo ovyo, watu waliopima kwenye msimamo. Kwa tuna watu nguli, tuna Lissu ambaye ni mtu muhimu, tuna Mbowe ambaye ni mtu muhimu kwenye chama chetu. Wanaingiaje hao watu wawili kuleta mgongano? Kwa hiyo unaona nyuma ya Mheshimiwa Lissu kuna mapandikizi ya watu ambao hawataki chama chetu kiwe kina mafanikio, hawana nia njema na Chadema. Na watu hawa waliomzunguka Lissu, nafikiri nyinyi mmeona ni wale wakina Dr. Slaa ambao kimsingi Dr. Slaa huwezi kusema anaipenda Chadema. Alikuwa anamuita Mbowe gaidi. Dr. Slaa huyu ndio ambaye ameandika vitabu vya kuitukana Chadema, ndio ambaye aliondoka Chadema kipindi ambacho Chadema inatakiwa kuchukua nchi, akapunguza nguvu kwa kwenda kuungana na CCM. Leo hayo mapenzi ya kuipenda Chadema ametoka wapi? Lakini kuna viongozi wengine ambao sehemu kubwa ni viongozi walioshindwa ambao wana hasira tu. Mmoja wapo ni Mheshimiwa Lema, mwingine ni Msigwa, yuko nyuma ya Lissu. Msigwa ameshindwa kanda hii kwa uchaguzi ambao ulikuwa huru na haki, yeye akiwa mwenyekiti. Lakini nimesikitishwa sana na kauli za Mheshimiwa Lema alizozisema juzi. Lema anasema uchaguzi wa kanda ya Nyasa ulikuwa ni mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Haya ni maneno niseme yasiyo na busara, pengine alidanganywa, ni maneno ya ovyo sana.
Sisi ni wanakanda wa Nyasa, yeye alikuwa kaskazini, anasemeje habari za uchaguzi wetu? Uchaguzi ule umeendeshwa mwenyekiti wa chama akiwa Msigwa. Msigwa ameanza kufanya hila. Ofisi yake yote ilikuwa timu ya Msigwa. Gwamaka Mbugi ameratibu kampeni za Msigwa. Wakiwa kwenye vikao vya kamati tendaji ya kanda, wameingua, wamekata majina ya makatibu ambao walikuwa ni wapiga kura, ambao walikuwa wanajua kabisa ni kura ambazo zinaenda kumpigia kura Sugu, hazimuungi Msigwa. Mfano ni katibu wa jimbo la Rungwe, Awadi Kalonga. Awadi Kalonga ameenguliwa kwa sababu tu anamuunga mkono Sugu. Lakini baada ya Msigwa kuondoa, Lissu akamrudisha kwa sababu ni msaidizi wake. Lakini wakati ule Msigwa alimuondoa Kalonga kwa kumuonea, kwa sababu alijua ni kura ya Sugu. Sasa hizi ni hujuma. Nani aliyeanza hujuma? Sugu hakuwahi kuwa kiongozi wa hii kanda. Sugu hakuwa na mamlaka yoyote, na kipindi cha mwisho wala hakuwa mjumbe wa kamati kuu. Unasemeje uchaguzi ule kwamba haukuwa mzuri? Ni maneno ya kuwadanganya watu, kuwaaminisha kwamba Msigwa alikuwa na nguvu kanda ya Nyasa. Sisi ndo wapiga kura. Sisi Msigwa tulianza kumkataa toka uchaguzi wa 2019, lakini mfumo wa chama ulimbeba kwamba twendeni sasa bado na nini na Msigwa, tukampitisha Msigwa. Tena mimi nikitengeneza group la timu Msigwa wakati ule kumsupport. Tulimkataa Msigwa kwa sababu hakufanya kazi za chama.